We would like to ask all those of us who are mistreated and persecuted in one way or another to have a heart to forgive our tormentors and we move forward. Na huyu rais wetu ametuambia tusahau iliyopita. Hata hiyo sheria unasema tuunde ya kushika watu, huyu rais hawezi kubali. Sheria ambaye rais anasema tuunde ni ya kubadilisha uchumi wa Kenya, kila mtu aweke pesa mfukoni. Ni sheria ya kutengeneza amani katika Kenya. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Sasa yeye akiona askari anakuwa na nightmare. Sasa wachana na hawa, kwa sababu huyu rais wetu aliita hawa wawili walikuwa Harambee House, akawaombea. Why are they still having nightmares? Why are they not sleeping? Unajua maombi ya wajane, maombi ya watoto yatima, wale waliuawa katika Yala River, wale walipelekwa Aberdares, wale walipigwa risasi wakauawa na polisi wakiwasimamia, that is what is haunting them. They cannot sleep. Na kwa hivyo tunataka kuambia hao wakuje kanisani, waokoke, so that they stop having nightmares that kuna polisi wanawafuata. And we would like to tell the press, mkikimbilia kuandika uongo, mfikirie. The police force, police service iliongozwa na huyo ni tofauti na ile iko. The police service we have is a professional police service that has no time for politics. The police service we have have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. So that police service mlikuwa mnaongea juu yayo sio hii yetu, ni ile ya zamani. Na tuko na police service mpya that is independent and professional.